Kuna wakati inafika unakuwa unaichukia sana simu kwa sababu tu space ya simu yako inakuwa ni ndogo, na ukiangalia vitu vilivyomo katika simu si vingi. For instance, au kwa mfano mzuri unaweza ukaangalia simu yangu mimi. Ukicheki video ni chache na picha ni chache, lakini nafasi ni ndogo. Unaweza kuona idadi ya picha ni chache sana, lakini nafasi ni ndogo. Katika MB 600 na kitu, simu inaonyesha ina MB 100, imeacha nafasi tu ya 105. Sasa njia ya kuondoa tatizo hili ni rahisi sana. Kwanza, cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kufuta, jitahidi kufuta vitu visivyokuwa vya muhimu katika simu yako. Lakini pili, ingia katika file manager yako, utamaki kwa kufuta hizi sehemu ambazo nakuonyesha. Mfano mafaili haya mwanzoni, faili la Android huwaga mara nyingi linachukua vitu vingi sana kutokana na zile kazi unazokuwa unazifanya katika simu yako. Lakini vile vile unaweza ukadelete kwanza, delete hivyo. Baada ya kudelete, nitawaonyesha sehemu nyingine ambayo pia husave vitu ambavyo vinakuwa havina mantiki zaidi kwako wewe, labda we unahitaji kwa matumizi mengine. Lakini cha kwanza utafuta mafaili hayo kama nilivyoelekeza hapo mwanzoni, na simu haitakuwa na shida yoyote. Utakuja pia katika WhatsApp. Faili la WhatsApp pia nalo huwa linakuwa na vitu visivyokuwa vya muhimu sana. Unaweza kuona baadhi ya shared zinazoonyesha, zingine zimechukua mpaka MB 2, MB ngapi. Kwa hiyo futa maki zote kwa pamoja, kisha zifute. Kwa hiyo tunaweza kumaki kwa maana ya kuselect. Baada ya hapo utafuta. Ukishafuta hapa pia rudi nyuma, kuna sehemu ya backup. Ili file la backup unaweza kuona pia, unaweza ukafuta. Lakini pia kuna database. Database inachukua MB nyingi sana. Mfano hapa unaweza kuona MSG storage imechukua MB 26. Kwa hiyo pia nayo ni vyema ukawa unafanya kufuta. Lakini nje na hapo kuna file la media. Nenda katika media. Hapa tunaona kuna status. Status jamani, hizi ni zile ambazo unaona watu wanaposti, wanaweka katika akaunti zao za WhatsApp, unakuwa unatazama baada ya masaa 24 zinadisappear. Kwa hiyo ukiona kama hazina mantiki kwako, kwa sababu kila mahali utakapokuwa wewe unahangaika kutazama zile status za watu, basi ukumbuke pia zinajisave katika nini? Katika simu yako. Kwa hiyo zinaweza kuwa ni video au zikawa picha za kawaida. Kwa hiyo pia unaweza kumaki na ukafuta. Baada ya hapo unaweza pia ukapitia kwa maana ya sehemu za video, image pamoja na document, itategemea. Pia ifahamike kama kwenye image labda kuna zile senti pics au picha ambazo unakuwa umewatumia watu, pia zinakuwa zinajisave hata kama ziko katika sehemu zingine za file lako ya simu. Kwa hiyo pia ukiona hazina mantiki basi ni vizuri ukazifuta. Kwa hiyo select all kisha delete. Kwa hiyo unaweza pia ukarudi na kuangalia labda katika image ambazo umetumiwa na watu ambazo ukaona hazina mantiki kwako wewe, pia unaweza ukaamua na ukazifuta. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa njia nyepesi ambayo pia tunaweza kuitumia. Lakini nje na hapo na WhatsApp, file la WhatsApp unaweza ukajikuta labda unatumia Sender, unatumia Transflash au unatumia Flash Air na zinginezo. Kwa hiyo pia nazo unakuta kuna APK na vitu vingine ambazo unakuwa unatumiwa kwako, ukiona havina mantiki basi ni vyema ukawa unavifuta, kwa sababu utakuta vitumiki lakini vinakuwa vimejaza nafasi katika simu yako. Kwa hiyo pia kuna mafaili ambayo mengine ni hayana umuhimu, kwa maana labda application ulishawahi kuinstall katika simu yako na ukaifuta, basi unapona application ile kama haina mantiki kwako wewe, ni vyema ukafuta, kwa sababu muda mwingine unakuta ilitokea kuwa hivyo na ikatengeneza folder katika SD card yako. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa njia ambayo unaweza kuitumia. Lakini pia ifahamike, unapokuja kwenye DCIM hapa, Hapa jamani, kuna kitu nataka mkifahamu. Kuna kitu kinaitwa thumbnail. Thumbnails ni zile picha au video zote zile, vitu vyako vyote vile unavyokuwa unafungua picha au video huwa vinajitengeneza shortcut zake. Kwa hiyo huwaga mara nyingi ni sehemu ambayo pia huwa inajaa sana vitu visivyokuwa vya nini, vya muhimu. Kwa hiyo napo ni vyema ukafanyaje, ukawa unazifuta. Baada ya hapo tunaweza kuangalia kwamba simu yetu imeacha nafasi gani. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa total space ni 646, lakini baada ya kupunguza vitu sasa hivi tunaona available sehemu iliyopo ni MB 556. Kwa hiyo hii njia nyepesi sana ya kufanya SD card yako, file manager yako au simu yako isiwe na vitu vingi sana. Kwa hiyo nashukuru kwa dakika hizi chache kwa kuwa pamoja na mimi, na kwa wale wageni msisahau kusubscribe SN Grafx na masuala mazima ya Android Solution. Jamani, usisahau pia kugonga hiyo bell ring ili usipitwe na chochote kile ninachokuwa na post. Kwa hiyo nashukuru kwa dakika hizi kwa kuwa pamoja. Mungu awe pamoja na nyinyi. Nawatakia siku njema.